Swala nyeti.
Asante sana msikilizaji popote unapozidi kusikiliza West FM station ya Kikwetu. Karibu katika swala nyeti, inakuwa ni Wednesday edition, tarehe ni 25 Septemba mwaka 2024. Asubuhi ya leo, kama ambavyo tumekuwa tukipasha na mapema, tunazungumza na mkuu wa polisi katika eneo la magharibi, kipenda katika kimombo Regional Police Commander for Western Region, Kiprono Lagat, ambaye tayari amefika katika swala nyeti ndani ya West FM station ya Kikwetu. Mimi naitwa Robert Ilukol.
Msikilizaji, mimi naitwa Nixon Simia, asante sana kujumuika pamoja nasi. Kama alivyosema mwenzangu, amekwisha wasili katika studio zetu mkuu wa polisi Western Region, katika lugha ya Kimombo wanasema Police Commander Western Region. Karibu sana Bwana Kiprono Lagat.
Asante sana.
Yes, kazi namna gani tukianzia pale?
Kazi tunaweza kusema kwa sasa haiko nyororo. Mara tumeanzia ilikuwa ngumu kidogo, lakini tunaweza kusema wakati huu at least kazi imekuwa nyepesi kidogo, visa vimekuwa vichache, but hatusemi ya kwamba hakuna visa. Visa viko, but kwa ile idadi ambayo tunapatanga kila mwaka, tukiangalia kwa wakati huu sasa karibu robo tatu ya mwaka tumefikia, at least haikui kama ya mwaka uliopita.
Umekuwa katika hii kazi kwa muda upi?
Tumechapa hii kazi kwa muda kidogo, miaka kama 33 hivi, tuking'ang'ana na hii kazi kuhudumia wananchi.
33 years in service. 33 years of service. Ni nini hiki ambacho katika sekta ya usalama unaona labda Kenya, sijui niseme ni Wakenya ambao tuseme katika sekta ya uhalifu, usalama, where are we not getting it right as a country katika masuala ya usalama?
Asante sana kwa swali hilo ambayo ni nyeti kweli kweli. Sababu moja kuu ni kwamba hatuna uhamasisho kwa wananchi.
Uhamasisho.
Uhamasisho unakosa. Sheria zimetungwa na watu wa wabunge wetu, lakini wananchi wengi hawafahamu hiyo sheria. Hivi kwamba utakuta wakiwa mashinani watu kutenda jambo la uhalifu ni kawaida kwao. Na hata wakienda kushikwa utakuta wananchi wa hapo mahali pia wanazuia asishikwe. Mtu amepaka mtoto, mtu ameiba ng'ombe na kadhalika. Utakuta wananchi pia wanajaribu kuzuia asishikwe kwa sababu unakosekana uhamasisho wa wananchi ya kwamba kuna sheria imewekwa ambayo ina idhinisha mambo kadhaa kuwa ya kiuhalifu.
Kiusalama.
So hiyo ni changamoto kubwa sana. Ya pili pia ni kwamba gharama ya justice ni iko juu sana katika nchi yetu. Ndio upate haki yako mahakamani ni gharama. Utakuta hiyo jamaa akitaka kuleta mashahidi wake, yeye ndiye anagharamia usafiri na maybe hata vyakula njiani.
Na cost yote.
So watu wengi pia wanaona sasa ni mzigo kubwa sana kuenda kufuata kesi mahakamani, kwa sababu itabidi wale wa mashahidi wake awagharamie. Hao ni mambo ambayo mawili ambayo ni inafaa tushughulikie.
Komanda, umezungumzia swala la uhamasisho. Aliye na jukumu la kuhakikisha kwamba Wakenya wanahamasishwa ni nani haswa? Ama ni jukumu la nani?
Ili jukumu la kuhamasisha wananchi ni ya serikali yote. Iwe kuna mbunge ambaye amepitisha hiyo sheria, anatakiwa kuja mashinani kuongelesha na wananchi wake kwamba sasa leo tumepitisha sheria kama hii na kifungo itakuwa kama hapa, mafaini itakuwa kama hivi, ndio wananchi waweze kuelewa. Ba utakuta wanasiasa wetu hata ile sheria wamepitisha pia wanapinga wakija mashinani. So hiyo inapatia motisha wananchi kutenda uhalifu.
They double speak, wanasema kitu tofauti katika bunge, wanapokuja ground wanasema.
Wakifika mashinani wanasema hiyo sheria. Ulikuwa nasikia mbunge mmoja akisema kwa nini watu wa Dairy Board wanakamata watu ambao wanasafirisha maziwa, lakini wenyewe wamepitisha sheria kusema kwamba maziwa ambayo inaenda kuuzia wananchi wengine inatakiwa kuwa katika ile hali safi ambayo haitaleta magonjwa, na wakaweka sheria ya kwamba ukitaka kusafirisha maziwa unakuwa na stakabadhi kama hizi, na pia vile vifaa vinatumika viwe vya kiwango fulani.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kwenu kuenforce Ile sheria ambayo wabunge wamepitisha.
So utakuta sasa wakati askari wakati mwingine akitaka kutekeleza wajibu wake na mwanasiasa kwa karibu, utakuta wananchi pia wanatiwa mori na inakuwa vita. Badala ya kazi ambayo ingekuwa kidogo inaanza kuwa vita kubwa sana.
Naam, asante msikilizaji, kama tu ndo unafungua redio, tunazungumza na the Regional Police Commander for Western, Kiprono Lagat ambaye ipo nasi. Baadaye utaweza kuwasilisha maswali ama hata mapendekezo yako katika kipindi hiki kupitia laini zetu za simu, tutakuwa tunafungua japo baadaye. Katika utangulizi, komanda amesema kwamba sasa at least mambo yako fair, lakini kule nyuma kidogo kulikuwepo na uzito. Uzito ule unaozungumza ni upi, na labda ni nini mmefanya kiasi kwamba labda sasa saizi mambo yanaelekea kwa shwari katika masuala ya usalama eneoni?
Shida za usalama hapa katika eneo hili la magharibi ni kwamba iko kwa kimaeneo. Utakuta sehemu ya Bungoma County kuna mauaji mengi sana, watu wanauawa, na ukifuatilia utakuta deni ya shilingi 50, deni ya shilingi 200, ama pia wakati watu wameenda kwa ulevi wakisosana pale, utakuta mmoja amepoteza maisha yake. Pia kuna mambo ya mashamba ambayo pia yanaleta mambo ya mauaji. Mengine pia ni kufunjiwa manyumba, inaitwa burglary, na pia iko inakithiri katika eneo hili. Lakini ukienda kwingine kama Vihiga na Kakamega, uhalifu mwingi ni wizi wa ng'ombe. Hata hapa Bungoma pia iko, lakini kwa sehemu ndogo, sehemu chache chache. Lakini ukienda Kakamega County na Vihiga, wizi wa ng'ombe umekithiri, na tumegundua kwamba wizi mwingi unafanywa na watu wa jamii hiyo. Utakuta kijana anataka kufaidika kwa njia nyingine, anaita wenzake, wanakuja wanahamisha ng'ombe usiku. So hiyo inakuwa changamoto hata kuzuia, because mwizi yuko ndani ya boma.
Aha, kwa hivyo wanaibia majirani ama wanaibia familia?
Sasa anaona tu wanaiba kwao kwao.
Aha.
So ng'ombe ikibiwa kwangu, utakuta niko na mtoto wangu ama moja ya jamii yangu ambaye ameleta wezi.
Wameshapigana. Aha. Aha, swala nzuri.
So inakuwa changamoto kumaliza. Ingekuwa wezi peke yao wangekuwa huko, tungekuwa tumewashika, lakini because wanaletwa na mwenyeji, inakuwa ngumu kuzuia.
Tumeona visa kama vile hasa katika miezi za hivi karibuni, katika hasa maeneo ya Butere kule kuna visa vingi vya wizi wa mifugo na vile vile maeneo ya Vihiga kama ambavyo umekwisha sema. Mara nyingi utapata kwamba labda jamii, yani wananchi wamechukua sheria mikononi na kushiriki katika mob justice. Polisi wanafanya nini labda kuhakikisha kwamba visa vile licha ya changamoto ya ugumu, manake wenyewe wanahusika, labda mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba mnapunguza visa kama vile na kuhakikisha vile vile kwamba labda wananchi hawachukui sheria mikononi katika kuwapiga na labda hata kuwaua na washukiwa?
Asante sana kwa swali hilo. Kweli, kusema ukweli, wananchi wamekadhabishwa sana na uhalifu huo. Kwa sababu gani? Wakati mwizi ameshikwa, ile gharama ya kutafuta haki mahakamani iko juu sana. Ya pili, vigezo vya kisheria inashinda kile kitu kilitokea. So watu wanatumia sheria ilhali kwa kimombo tunasema facts na legal process. So kuiba ng'ombe is a factual issue, not a legal issue. So utakuta ukienda kotini unaulizwa thibitisha kama ng'ombe ni yako. Sasa ng'ombe sasa utatoa nini ndio isemekane ng'ombe ni wako, umekuwa nayo nyumbani. Hakuna license, utasema sasa ama number plate. So inakuwa shida sana kwa koti. Ya pili, inachukua muda sana, hiyo kesi inachukua muda sana. Alafu pia katika katiba yetu tunaruhusu watu wapewe bond. So mwizi akishaiba ameshikwa, amepelekwa kotini, baada ya siku mbili ametoka, ako maeneo, anaanza kutishia wale. Ndio maana unakuta wananchi wengi wanasema kuliko tutishiwe na tumeibiwa ng'ombe, tumalizane naye.
So wanaanguka na hawa.
Asante. Nikurudishe nyuma tena.
Yes.
Maanake ulikuwa umekwisha anza kueleza kwamba wizi ama uhalifu ni tofauti kimaeneo. Hukuguzia Busia, ulikuwa umekwisha zungumzia Bungoma, Vihiga na Kakamega. Busia labda na uhalifu aina gani hutokea sana?
Katika Busia pia tuko na wizi wa ng'ombe lakini kwa uchache. Vile vile tuko na mambo ya magendo katika nchi jirani. So utakuta kuna vileo ambavyo vimeharamishwa ambayo pia ni hatari kwa maisha ya binadamu, vitu kama ethanol na pombe ambayo pia haijafikia kiwango cha kutumika na binadamu. So wale wanaleta hiyo pombe na bidhaa zingine kuja kuuza huko Kenya. Hiyo bidhaa ikitolewa huko, soko zetu zinadidimia because mazao yetu ambayo tumetoa hatuuzi sasa. So kama ni mahindi, mwenyeji amevuna mahindi yake hawezi pata faida because kuna mahindi ambayo iko na bei nafuu imekuja kimagendo kutoka nchi nyingine. So utakuta mwananchi anaumia huko. So vitu. Alafu pia tuko na shida nyingine ya kwamba kuna biashara ya kuhamisha watu, what we call human trafficking, ambayo pia iko kwa hiyo boda.
Naam.
So utakuta watu wanatolewa Kenya, watoto wamepotea, unasikia wameshikwa Uganda, wameuzwa huko. Pia kuna wageni pia wanatoka nchi zingine wanapitia Busia wanakuja huko. So hiyo ni ambayo ni shida kidogo ambayo iko Busia. Sana sana ni ya kibiashara. Uhalifu wa Busia ni ya kibiashara.
Asante. Tutaguzia katika kufuatilia kisa moja baada ya kingine. Tutaanza na vileo vile ambavyo vimeharamishwa kwamba zinaingia katika taifa letu sana. Mara moja kulingana hata na arafa zinazotumwa hapa, na kuna wakati ambapo unapata kwamba kuna ile changaden na maafisa wako kwamba na routine ya kwenda kufanya collection. Unapata labda afande anapita jioni bila uniform, amekuja kupokea yake ya siku. Je, kesi kama zile ziko katika meza yako kule Kakamega, kwamba much as the liquor has been imeharamishwa, lakini iko Kenya na maafisa wako wanashiriki katika pokea kitu kidogo ndo biashara ile izidi kuendelea?
Kusema ule kweli, visa kama hivyo viko, na ukweli ni kwamba maaskari wetu pia wakikisha kaa mahali moja kwa wakati mrefu sana, wanatangamana na wenyeji hapo. So wanakuwa part of hiyo jamii. So wakishakuwa part ya jamii hiyo, utakuta mambo kama hayo yanatokea. So ndio maana unaona ya kwamba mara kwa mara tunahamisha askari, kwa wananchi wakiona askari ile wanahamishwa wakati huu si kama wakati ambayo ilikuwa imepita. So tunafuatilia, tukipata kwamba kuna askari pia ambaye amehusika kwa mambo kama hayo, tunahamisha. Shida ni kwamba kwa ukitaka kumshtaki ile mhalifu sasa, ile hawezi kuja kutoa ushahidi asema alikuwa kwangu na akachukua. Sasa anasema sijai muona. So huwezi kuchukulia hatua askari. Maybe ile kitu ambayo kimebaki tu ni kuhamisha kutoka sehemu hiyo hata sehemu nyingine. Pia tumetoa hata kwetu hapa tukapeleka region zingine na tukapewa wengine. So shida hiyo iko na tunapambana nayo. Hata watu tumewaonya kabisa.
Napambana
Na ndio maana unaona kwamba ile harakati ya kupigana na hiyo pombe tumeiweka juu kidogo. Kila siku tunakamata maybe lita kama 2000 3000 kila siku.
kila siku.
Shida ya hii pombe ndio ikuwe haramu ni kwamba watu wanatia mambo mengine katika hicho kileo. So kuna kitu inaitwa ethanol ambaye inatokana na miwa. So hiyo ikiingia kwa damu inaua maini direct, inaua figo na pia inaathiri ubongo. So utakuta mtu akishalewa miaka miezi mitatu minne, hata akili yake pia haifanyi vizuri. But jambo ambalo ni mbaya zaidi ni kwamba Kuna addiction mpaka mtu hawezi, akiamka asubuhi hawezi fanya chochote mpaka akunywe hiyo.
Kabla hajaonja.
Hiyo ndio mbaya zaidi. So hiyo ndio inaendelea hata kuua figo na maini na mambo mengine. Na unaona mtu baada ya muda anasema tu alienda akaanguka, ama alilala akaanguka. Alikuwa ametoka kwa kileo akalala akaanguka. Because mwili pia ina shut off mara moja.
Unasema kwamba kama polisi mnapambana nayo kabisa. Je, labda katika kupambana kuna kesi ambazo labda mmefikisha mahakamani kwamba kuna wale mmewakamata kwa kuuza vileo ambavyo vimeharamishwa?
Wakati kama sasa wiki iliyopita katika eneo lote la magharibi tulipeleka watu 720 kotini ambao walipatikana na vileo hivyo, ama pia walikuwa wamepatikana wakibugia, wakikunywa hiyo katika mahali pa kuuzia. So hiyo inaonyesha kwamba hiyo operesheni iko juu. Mbeleni tulikuwa nakamata watu 2000 3000. So ni kama sasa uuzaji umepungua kidogo, utengenezaji umepungua kidogo, lakini bado hatujamaliza.
Je, unaweza kuwa labda na takwimu za wale ambao labda walifikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka na labda wamefungwa?
Kwa miaka miwili iliyopita tuko na watu zaidi ya 4700 mwaka uliopita na mwaka huu ambao wameenda kotini wakahukumiwa. Wachache wamefungwa, lakini wengi wamelipa faini. Shida ni kwamba uhalifu wa uuzaji wa vileo ambayo imeharamishwa ni wanapigwa faini. Kwa wakati mwingi wanapigwa faini, lakini wale ambao wamepatikana na vileo vingi kama kwa lori au wanafungwa. So wale ambao wanapigwa faini, wamepatana na lita 5, wanapigwa faini 10,000, 7,000, wanalipa na wanaenda nyumbani.
Nimwalike mwenzangu angazie masuala na bangi, maanake bangi vilevile katika eneo hili letu ni donda sugu.
Asante sana Komanda. Na nitaanzia hapa tuliko, hapa Bungoma. Bangi ipo sana.
Sana sana.
Bangi ipo sana, na mara nyingi vijana hawa utawapata siku hizi wanaifanya hadharani tu, kwamba wanaivuta bangi hadharani tu. Sasa hawa wanaofanya biashara ya bangi, na wajua kitu kimoja ambacho tunakuja kugundua kwamba maafisa wa polisi wanajua kule hii bangi inakotokea, wanajua kabisa. Wakati mwingi utapata hata hizi trading centers kuna wale ambao wanauza hii bangi, na si eti kwamba maafisa wa polisi hawajui. Je, katika visa vya kukabiliana na bangi hadi kufikia sasa, labda ripoti ni ipi bwana Komanda?
Bangi katika eneo hili ni donda sugu. Tukianza na Luanda kwanza, ndio inaongoza katika eneo hili.
Western Rwanda.
Western Luanda inaongoza. Luanda wanauza bangi, pia wanaguza. So utakuta kuna mashamba ya bangi. Mtu akipanda maua katika nyumba yake, katikati ya maua pia kuna bangi. So hiyo inaonyesha kwamba matumizi ya bangi iko juu sana. Tunakamata. Kama wiki iliyopita tulipata katika eneo la Kakamega robo eka ya bangi kando kando ya mto, na tukashika hawa na tukawashtaki. Ile shida iko kubwa ni kwamba haiko mjini peke yake. So uvutaji sana huko mashinani.
Hata mashinani.
So inakuwa hata vigumu hata kwa askari kwenda mashinani kuwashika. Hata shuleni pia iko matumizi ya bangi. So tumeweka mikakati. Ya kwanza ambayo tumeanzia ni kuleta mbwa ambaye inanusa. So tumepeleka Malaba, Bungoma, na tutarajia kwamba ikifika Disemba tutakuwa tumepata wengine ili tuanze kuweka katika miji yetu katika kila kaunti. Ile inatumika kunusa, because at times mtu akiwa naye kwa mfuko na askari anatembea hawezi jua. Lakini mbwa hiyo akitembea na uko naye kwa mfuko yako ananusa mara moja na
Sasa hii umbo itakuwa inazunguka mjini ama hata mashinani?
tena patrol, na patrol dogs.
Ni patrol. Aha.
So unapeleka tu mji kama ni stage wapi, kila mahali kuna watu wengi, anatembea tu. So akipata tu kuna bangi mahali anatembea naye, askari anatembea naye.
Askari anatembea, askari anatembea naye ama anatembea? Aha. Aha.
So akipata tu kuna mahali bangi tu inarukia huyo mtu.
So hiyo ni njia moja ambayo inaweza kutusaidia kuliko ile ya kwenda kutegea mtu avute ama ufanye search. Kufanya search pia katika karne ya 21 si safi hapo. Mabida wewe simama tukusearch. Hiyo ni ya ukoloni. You are now to also because out of watu 10 umeshika, maybe moja hapo naye ama hata 10 hao wana.
Watakwambia kwamba wanajua haki.
Na umewanyanyasa.
Umeshika the wrong guy.
Umewanyanyasa, umewadhalilisha. So tumesema sasa kwamba we want to invest on police dogs ambayo inanusa, wananusa hiyo dawa. So ni kitu ambayo tumeanza na tayari Busia tumeshika ila hata lori ambayo inakuja na bangi kutoka Uganda kwenye nchi zingine. So ukifika tu kwa boda hiyo bua tu inatembea pale inasema hii lori isiende.
Na wafanyabiashara wanaouza hii bangi wanapokamatwa, muda kidogo tena, sawia tu na wale ambao mwenzangu alikuwa anazungumzia, muda kidogo tena unasikia wamerejea tena, wako pale pale wanaendelea na biashara zao.
So ile kisingiti kubwa kabisa hapa ni sheria zetu, kwa maana inasema kwamba hata mtu akiua ako na haki ya kupewa bond, iwe ni police station ama kotini. So hiyo ni shida moja ambayo inatufanya sisi tushindwe kudhibiti mambo kama ya matumizi ya madawa ya kulevya, kwa sababu hiyo mtu ukimshika leo anasema tuharakishe tufike kotini, anajua kuna pesa, atapeana bond. Kisha peana bond, anakuja nje kufanya biashara kubwa zaidi ndio aweze kurudisha ile alilipa pale.
Kwa hiyo siku hizi Wakenya hawaogopi mahakama.
Hawaogopi mahakama. Sema twende. Sasa anajua tu after baada ya masaa mawili atakuwa amewekwa huru.
Tuzungumze kuhusu idadi na the worthness ya bangi ambayo umekamatwa kufikia sasa katika miaka zako miwili eneo hili la magharibi. Naam.
Tumeshika bangi kama juzi tulishika bangi kilo 500 Busia kwa mpigo moja, ilikuwa kwa gari. Kwa jumla kabisa katika eneo hili ile idadi ile kiwango ya bangi tumeshika ni kama kilo 2,200 kwa mwaka huu peke yake. Sina takwimu ya last mwaka uliopita, lakini mwaka huu peke yake tumeshika 2,200.
Kufikia sasa hiyo bangi kilo 2,200 ni kama ina gharimu hela ngapi hivi?
Yeah. Hiyo tukiangalia bei yake, what we call street value, ni kama milioni 22.
22 million. Hiyo ni street value.
Street value.
Aha. Na commercial value?
Haina commercial value, jambo la uhalifu. So
Nilikuwa nimengoja pale sana.
street value ni kusema ya kwamba tumefanya utafiti wetu tunajua kwamba msokoto moja wa
Yes.
Wanauza kwa pesa hii.
grams 50 inauzwa ngapi? So watu wanasema inauzwa pesa fulani.
Yes.
So unafanya hesabu zako sema kwamba kilo moja alafu utapata street value.
Alafu na yes.
Oh. Very technical.
But hatuna commercial value.
Asante, lakini kuna wale watakwambia kwamba Wajackoyah alikuwa anapendekeza sana. Je, ile swala la Wajackoyah alipokuwa katika kampeni na kupigania bangi na matumizi yake, unajua katika mataifa mengine, mimi sitaki kwenda kule, maanake tunatumia sheria zetu.
Bado itakuwa kisiasa, lakini
Ni sheria zetu tunatumia.
bado si sheria iko, lakini pia utakuta sasa kwamba wakati tumepitisha katiba yetu, haki ni kwa kila mtu.
Yes. Yes. Aha.
Katiba haibaguangi.
Bila shaka.
So hiyo mtu pia mhalifu anapewa haki yake, apewe bondi yake, lakini sasa kwa upande wa usalama inatuadhiri kiasi.
Katika highways zenu hasa katika wiki za hivi karibuni, tumekuwa na visa sana kule Chavakali ya polisi kuweka roadblock through. Kuna wale wanaitwa informants, wale jamaa mnaoshirikiana nao kutoa habari mapema mnahitaji informers, kwamba pata gari imebeba bangi, mmewailei, wengine sijui wamekamatwa, wengine wametoroka.
Informers,
Kumaanisha kwamba mnaweka pia roadblocks sana, zingine impromptu, kama kuna informers ametoa taarifa.
Ile tunafanya ni kwamba tuko na wananchi wetu ambao tunashirikiana pamoja, na kwa sababu bangi haitumii njia moja, utakuta ikija na gari inawekwa kwa bodaboda, inawekwa kwa tuktuk. So mpaka kuwe na Watu wengi ambao mtashikana pamoja wakwambia ikifika Sabatia wamechange kwa kitu fulani. Ndio maana tunaweka roadblock. Ukitembea eneo hili hakuna roadblocks, because roadblocks pia tuliangalia kwamba ukiweka roadblock haisaidii unless mmesikizana na hiyo jamaa apitie barabara hiyo mahali umeweka roadblock. So roadblocks ilikuwa inasumbua wananchi. Unaenda kwa roadblock, unasimama, unasachiwa, lakini mwizi hawezi kuja mahali unasachiwa. So itakuwa ni mwananchi mwema anasumbuliwa kwa roadblocks. Ndio maana siku hizi tupata tu hiyo habari, taarifa ya kwamba kuna kitu haramu inapita, tunaweka roadblock saa hiyo. Tukikamata tunafunja
Aha. Mnavunja roadblock.
Kwa hivyo roadblock inaweza kuwa mahali popote pale.
popote tu, bora lakini kwa muda kidogo sana, ili utimize ile lengo ulikuwa nalo.
Aha.
Ukishatimiza basi unatoa.
Aha.
Lakini mbeleni ulikuwa na roadblock inakata, hata askari hawako, kuna spikes kwa barabara. Mliona zamani.
Aha, bila shaka.
Hakuna sasa, tutake saa hii.
Aha. Swala nzuri. Msikilizaji, kama tu unafungua redio, tunazungumza na the Western Regional Police Commander. Baadaye utakuwa na semeza naye katika laini zetu za simu. Tuzungumze sasa kuhusu magendo, Nixon.
Bwana Komanda, labda kwa manufaa ya msikilizaji, wajua wakati mwingine wanajihusisha na biashara ambazo wajui kwamba anakamatwa na anajua kwamba hizi ni haramu. Biashara gani ama bidhaa zipi zimepigwa kalamu kuingia humu nchini?
Bidhaa zote ni haramu kama hauna kibali kuileta.
Na leseni. Aha.
Hiyo ni jambo la kwanza.
Aha.
So hata kama ni maziwa, mahindi, mayai, kama huna kibali then hiyo ni haramu. Ya pili, kama hujapitia njia ambayo imetengwa na serikali ndio mahali uende ulipo ushuru, pia hiyo ni haramu. So utakuwa na kitu ambacho si haramu, lakini jinsi ambayo umeileta inaharamisha hiyo hicho kitu. So alafu ya tatu, tuko na bidhaa ambayo serikali imesema haitatoka nchi zingine. Kama sasa wakati hakuna sukari inatoka nchi nyingine, kwa sababu serikali inataka kuguza biashara ya miwa nchini. So hakuna sukari ambayo inatoka nchi nyingine. So pia hiyo ni imeharamishwa. Ya nne ni kwamba kama kuna bidhaa ambazo haziwezi kufikia viwango ambavyo vimewekwa na KEBS ama serikali ya Kenya kwa jumla, hiyo pia ni haramu. So utakuta wakati mwingine watu wanaingiza mahindi ambayo ilivunwa kabla haijakoma ikawekwa kwa mashine kadi. So iko na aflatoxin already because ililazimishwa kukauka. So utakuta mara nyingi kuna aflatoxin. So pia ni haramu hiyo. So kama mtu akileta mahindi kama hayo ama chakula kama hicho ipitie kwa customs, kuna watu pale ambao watapima wakuambia kwamba hiki chakula kiko na aflatoxin na inakuwa ni haramu.
Kwa mfano kwa sasa umezungumzia masuala ya KEBS. Kwa sasa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kwamba huenda wewe na mimi tumetumia mafuta ambayo nafikiri tumekwisha pata taarifa kama zile mafuta ambayo hayafiki viwango kama wanavyosema.
Yes.
Sasa ametumia njia nzuri, amepita pale kwa customs border, lakini bidhaa alizoleta haziafiki viwango.
Viwango, yes.
Mtu kama yule, mfanyabiashara kama yule, mnamchukulia hatua gani?
Na kuunga mkono kabisa because tumepata pia kuna bidhaa iko na kibandiko cha KEBS, imelipiwa ushuru, kila kitu kiko. Lakini pia ukiangalia upime utakuta kwamba akifikii kiwango ambayo ya ubora.
Amefuata kanuni zote.
So ni jambo ambayo tumebasha serikali kuu ili tuangalia kwamba bidhaa kama hizo isiruhusiwe, na pia tukue makini kwa wale maafisa wetu wako katika maeneo ambayo bidhaa zinaingilia, kwa sababu inaumiza wananchi. Kusema ukweli, wananchi wameumia, madhara ni mengi, saratani na mambo mengine, shauri ya chakula ambacho akifikii kiwango ambayo kimeidhinishwa.
Asante sana Komanda.
So iko mambo kama yako, hatuwezi kusema yako, lakini tayari tunashughulikia ili tuhakikisha kwamba wale maofisa wetu wote, iwe ni wa customs, wa KEBS, kila mtu katika maeneo ya kuingiza vyakula nchini Wanakuwa macho sana kuangalia kwamba wasiingize chakula ambazo hakifai.
Asante. Kabla labda tuchukue mapumziko kuelekea katika taarifa zetu, ningependa tuzungumzie swala lingine, komanda, kwamba kuna hili swala ambalo wanazungumzia mitaani kwamba kukula na afisa. Hii ni hongo.
Hongo.
Amefuata magendo, amemkamata yule bingwa. Na ukiangalia hizi barabara haswa, kuna hii barabara ya kutoka Kimaiti kipita namna hiyo ikiteremka mpaka Mungati. Wanatumia sana ile barabara, magari yanakimbia na spidi ya ajabu, ni rough road, lakini gari inakimbia kana kwamba iko kwa lami. Lakini wanapokamatwa utawaona wanazungumza kwa dakika chache tu, kisha wanaachiliwa, wanaendelea, gari ya polisi inapiga U-turn inarudi. Kwamba kukula na afisa wa polisi hongo.
Hii ni makosa makubwa sana, na ningependa kuchukua nafasi hii siku ya leo, natoa pia simu zetu ya kwamba ikiwa kuna maofisa kama hao ambao wanashiriki mambo kama hayo, tupashwe habari mara moja.
Mnafanyaje
Ili ya kwanza tukamate hao maaskari na pia tukamate wale wahalifu ili tuweze kulinda maslahi ya wananchi wetu. So hatusemi ya kwamba hakuna, but pia tumeweka mikakati yetu. Tulikuwa na case wiki iliyopita, mtu ameiba seal akaweka ethanol kwa lori na ikapita vile tunasema. Baadaye saa ile tulipashwa habari na wananchi, tukakuja tukashika hapa Mumias. So hivi sasa tuko na hiyo lori na hiyo bidhaa na tunasaka mwenyewe, tuko na driver, tunataka mwenyewe sasa ndiye aende kuwajibika kotini.
Dereva hawezi ajibika.
Driver ataajibika kwa kusafirisha, pia kuna makosa yake. Lakini nataka mwenyewe ambaye ameagiza hiyo bidhaa kutoka nchi nyingine.
Kwa hivyo dereva anapopatiwa mali ambayo ni haramu kubeba ama kusafirisha, anapaswa kufanya nini?
Anarudi kukataa.
Na kazi ikipotea?
Afadhali kazi ipotee kuliko hata kufunga pia kazi itapotea. Utapoteza mara mbili. Utafungwa na hiyo kazi utaiona.
Msikilizaji, asante sana msikilizaji kwa kuzidi kufuatilia West FM station ya Kikwetu. Tunakwenda kupokea muhtasari awamu ya saa 4. Baada ya hapo tutakuwa tunazungumza na Regional Police Commander Kiprono Lagat. Katika awamu hiyo ya pili pia tutakuwa tunafungua laini zetu za simu, japo baadaye tutaweza kuuliza maswali katika awamu hiyo. Vile vile tutakuwa tunazungumzia masuala ambayo wananchi huzungumzia sana, kwamba polisi anamuuliza amebeba bunduki aina gani? Hayo na mengine ni katika awamu ya pili.
Na huku kupitia forces ujibu. Ujue aina za bunduki.